Muda kwa sababu leo ni siku ya Lameki. Sasa naomba pengine sitapata nafasi niseme neno moja. Huyu ndo mke wangu. Ndoa hii unayoiona ina miaka 38 sasa. Haijawahi enda kwa balozi, wala kwa nyumba kumi, wala kwa kitongoji, wala kwa mwenyekiti, wala kwa jirani yeyote kuisuluhisha hii ndoa hii. Nami ni mjombako na nisingependa kusikia huyu ni mtoto wa watu, amezaliwa kama tulivyokuzaa, amelelewa kama tulivyokulea. Kwa hiyo ujue unapoishi naye, maisha ni nyinyi wenyewe kujipangia, msiingiliwe na mtu awaye yeyote. Hata mimi mjombako nisikuingilie, ila ukinitaka ushauri nitakushauri, na Mungu akubariki.
Mlelwa, Mlelwa, Mlelwa. Ubavu wako haujasema, tunataka tusikie sauti yako.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Tumefurahi kama wazazi wenu wa kiroho kwa kweli kuona mnaendelea na Yesu, na pia vijana wetu wanaendelea kusimama na Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu awatangulie katika yote.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Mshukuru Mungu kwa wema wake, mshukuru Mungu kwa ulinzi wake.
Haya, inatosha. Muda wetu umeenda sana. Kwa hiyo sasa mpaka hapo sasa msajili nimemaliza. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe MC atawaelekeza utaratibu baada ya hapa nini kinafuata na nini kinafuata. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tupige makofi na vigelegele. Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ratiba yote ambayo imeendelea na sasa tumekamilisha ibada. Tutakuwa na utaratibu ufuatao. Wakati huu maharusi wataenda kupiga picha, lakini watu wote tunakaribishwa ukumbini kwa mzee Francis Mwinuka. Kwa hiyo maharusi wanapoenda kupiga picha, wengine tunakaribishwa nyumbani kwa ajili ya kuendelea na sherehe, kwa ajili ya chakula na mambo mengine. Kwa hiyo sasa tunataka maharusi wetu ndio watangulie kutoka hapa. Amina, amina. Mama ananikumbusha hatujafunga ibada. Basi tutasimama. Tusimame wote.
Ndo natoka njoo.
Karibu mtumishi wa Mungu kutoka Arusha, tufungie ibada kwa maombi.
Funga macho yako mahali ulipo. Baba uliyeketi mahala palipoinuka, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo ni siku ya pekee Bwana kwa ajili ya binti ya kijana wetu Lameck pamoja na binti yetu Clara. Sante Yesu kwa kuwa umewaunganisha nasi Bwana, tumeshuhudia mbele ya macho yetu Bwana wa mbingu na nchi. Asante Yesu kwa kuwa wameenda kuanza maisha yao mapya, nasi tunaendelea kutangaza baraka kwao. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya ibada iliyofanyika mahali hapa. Ninaomba Bwana, kwa maana ibada hii imekuwa mwanzo wa maisha yao katika kuwaunganisha katika jina lako. Baba, bariki kila kitu Mungu, tunapoondoka mahali hapo uwe pamoja nasi, ukatupiganie Bwana, ukatuongoze kwa jina lako takatifu. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya ibada hii, kwa damu yako takatifu. Amen.
Amen. Amen. Basi makofi na vigelegele kwa ajili ya maombi. Amen. Basi tunategemea kama saa 1:30 au saa 1 tu tumekamilisha, alafu tu ukumbini kuendelea na ratiba zingine. Basi karibu maharusi wetu muweze kutoka, alafu watumishi wa Mungu watafuata. Karibu DJ.
Picha jamani, tunaenda kupiga picha jamani, tutarudi tena live tukiwa ukumbini. Haya matangazo yanaruka moja kwa moja kutoka Njombe mjini katika kijiji cha Ngelamo. Naenda location kwa ajili ya picha.
Twende pamoja na Mielamo Sound.
Piga picha mdimi.
Mbona mpigi vigelegele? Nani? Dereva ishaingia, wewe ndio umechelewa.
Mdimi. Punguza. Punguza. Chop, chop, chop. Punguza. Piga. Iko wapi?